Bana, mambo vipi mtazamaji wa A Digital, na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama ambavyo sisi kazi yetu ni moja, kuhakikisha tunakupa updates, lakini story nyingi ambazo zinakuwa zimemake headlines huko kwenye mataifa mbalimbali. Achana na hizo, kuna mikasa mingi ambayo inatokea hapa duniani. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha hiyo nayo tunaifikisha kwako. Na leo tuko na ndugu yetu ambaye yeye ana mkasa wake ulimkuta. Ni story nzuri sana ambayo ukisikiliza utapata funzo, na ili funzo unaweza ukawafundisha wenzako. Unajua kuna watu wana mioyo ya kipekee sana, unakutana na tukio la kimaisha, kimahusiano, bado unasamehe na maisha mengine yanaendelea, si ndio? Sasa tuko na ndugu yetu hapa, atatuambia yeye anaitwa nani, anatokea wapi, nini hasa kilitokea mpaka akawa na hii story ambayo kidogo inashangaza kwa mwanadamu wa kawaida kufikia hatua ya kuchukua maamuzi kama ya kwake, si ndio? It's your boy King Kali, mnyama mkali. Mimi hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya. Nyuma ya kamera nipo na Mea Mswahili, hapa nipo na ndugu yetu bwana kaka, mambo vipi?
Naam. Ama poa.
Sasa karibu sana kwanza A Digital.
Asante sana, asante.
Tumepata tabu kweli kukutafuta
Ni kweli majukumu, majukumu.
majukumu, lakini historia yako imekuwa ya kipekee sana.
Yeah. Ndio, ndio.
Sasa hebu uanze sasa kutupa kile ambacho kipo Watanzania wanatamani kukisikia kutoka kwako.
Yeah. Na okay. Kwanza mimi kwa majina naitwa D Maria Wambele. Yeah. D Maria Wambele. Mimi ni mwenyeji wa Sumbawanga. Yes. Unajua kwenye maisha tunapitia vingi na tunajifunza vingi sana kwenye maisha. Na ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe tumepitia changamoto fulani fulani ambazo zinatufundisha katika maisha yetu. Ndio. Nakumbuka mwaka 2015 nilikuwa niko Mlandizi. Nilikuwa Mlandizi kule, nilikuwa nafanya shughuli zangu. Basi nilikuwa na mwanamke mmoja.
Hebu kabla ya kwenda Mlandizi, umesema umezaliwa Sumbawanga.
Ndio. Yeah.
Ile hapa katikati kabla ya kutoka Sumbawanga kwenda Mlandizi hapa ilikuwa kuwaje mpaka ukaenda Mlandizi? Kuna nini hapa kilitokea?
Hamna, Mlandizi nilienda nilikuwa jeshi la kujenga taifa. Yeah, nilikuwa National Service pale Mlandizi 832 KJ. Kumbe kilichonitoa Sumbawanga kwenda Mlandizi nilienda jeshini.
Maisha yako yote umekulia Sumbawanga.
Yeah, maisha yangu yote yamekulia Sumbawanga.
Ile zana ya kwamba Sumbawanga kuna ushirikina sana ni ya kweli?
Au ulikuwepo zamani, sasa hivi hamna, sasa hivi weupe tu. Ah, wameshaelimika sasa hivi.
Wameelimika wazungu wote.
Wazungu, wazungu, wazungu.
Sawa, tuendelee.
Yeah. Basi unajua kipindi kile nilikuwa niko kule jeshini. Nilikuwa kule JKT. Basi nikaa nimemaliza mafunzo yangu, nikaendelea na maisha yangu, of course sikubahatika kupata ajira. Basi nikawa na, unajua sisi vijana huwezi kuishi bila kuwa na nani. Nikamtafuta mwanamke mmoja. Kwa kweli mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuwaza kuwa na mpenzi, lakini kwa natamani kuja kuwa na mke moja kwa moja. Yaani na ndio ilikuwa ndoto zangu. Yeah. Basi kuna mwanamke mmoja nilikuwa naye, alikuwa anaitwa Catherine. Of course nilimpenda sana. Yeah. Nilimpenda sana ule mwanamke. Nikawa sikuwa naishi naye, lakini alikuwa anakuja kuja ghetto.
Mlikutanaje na Catherine?
Kaseni of course bwana tulikutana kanisani bwana. Unajua kanisani pale kwa mwanamke mmoja alikuwa anapenda sana kuimba. Kumbe mimi nilipoenda kanisani nikamkuta yeye anaimba. Nilifurahi sana kuona kipaji chake cha kuimba.
Ukapenda kipaji chake na yeye pia.
Ah, nikapenda kipaji chake. Ah, na yeye pia, na mimi nilikuwa naimba imba kipindi hicho. Ya, kumbe nikawa nimemapproach. Basi akamkubali, lakini nikamwambia bwana mimi nataka mke kabisa, na ndiye akasema ah, lakini sasa hivi mimi sipo tayari, lakini tutaanza taratibu. Yeye kule sio kwao. Ye ni mtu wa Morogoro, alikuwa ni Mpogolo huyo. Ya, kumbe kule alikuwa amekuja kwa dada yake, lakini amekaa kwa kitambo kirefu zaidi ya miaka kadhaa. Kumbe na pale Mlandizi alikuwa ni kama mwenyeji wangu fulani hivi. Ya. Basi nilikuwa na mahusiano na yule binti na dadake alikuwa anajua kabisa kwamba nina mahusiano naye na nini, na nilikuwa nalea nahudumia kila kitu yani. Ya. Basi baada ya muda yule binti alikuja akaondoka kwao, akarudi kwa mamake kule Morogoro. Sehemu moja anaita Mlimba. Basi mimi nimekaa hapa. Mimi of course niliendeleza maisha yangu mimi pale Mlandizi. Nilikuwa na biashara zangu nafanya pale. Basi siku hiyo nimekaa, simu ikaita. Imeita nani? Akaniambia mimi, akajitambulisha. Akasema mimi mamake na Catherine. Akasema ndio mama, karibu. Akasema bwana mimi Mimi mwanangu alikuwa, kuna mwanangu anaitwa Catherine, unamfahamu? Nikamwambia ndio namfahamu. Nani yako? Nikasema mama, of course huyo alikuwa ni mpenzi wangu. Akasema okay sawa. Sasa mwanangu amerudi hapa. Mimi kama mzazi nimeona hali yake sio ya kawaida kama ambavyo nimemzoea mwanangu. Nikamwambia mama, changamoto nini? Akasema mwanangu mimi ni mjamzito na katika kuhojiana naye amesema kwamba ujauzito ni wa kwako. Nikasema mama, mimi ni nani mpaka nikatae? Kama amesema mimi sawa, haina shida, mimi nitalea. Na mimi sikuwa na nia mbaya na huyo binti. Akasema okay, kama tunashukuru kwanza kwa kukubali, lakini pia tunaomba ufanye utaratibu uje ujitambulishe. Yeah.
Hivi kabla ya Catherine kwenda nyumbani kwao, wewe na yeye mlikuwa tayari mmedumu kwa muda gani sasa? Aidha mlikuwa mnaishi wote kwako au bado alikuwa anaishi kwa dada yake anakuja kwako?
Alikuwa anaishi kwa dada yake. Mimi kwangu alikuwa anakuja mara moja moja sana. Yeah, lakini muda mwingi tulikuwa tunakutana kanisani.
Kwa mlidumu kwa muda gani kwenye hayo mahusiano kabla ya kuondoka kwenda nyumbani?
Miezi 7, kati takriban miezi 7 nilikuwa nadumu naye. Yeah.
Sawa, ikawaje?
Yeah. Basi nikamwambia mama haina shida. Mimi ni na kama amesema mimba ni ya kwangu haina shida, mimi nitalea. Akaniambia lakini sasa ili tuamini tunakuomba uje ujitambulishe. Nikamwambia sawa mama, ni vitu ambavyo viko ghafla hivi lakini haina shida, mimi nitakuja, tutakuja tujitambulishe tu, hamna shida. Basi tukaendelea hivyo. Baada ya wiki moja mbele, yule mama akanipigia simu tena. Akaniambia sasa baba, akawa anapenda sana kuniita baba. Nikamwambia naam. Akasema sasa sisi hapa ni wafanyabiashara, sisi hapa ni wakulima. Na sisi mara nyingi tunashinda shambani, mashambani huko kwenye mipunga. Huyu mwanamke wako hatuwezi kuondoka naye shambani kutokana na hali ya ujauzito alionayo. Kwa hiyo tunachokuomba, huyu tutamwacha hapa, lakini jukumu la kumhudumia tunaomba wewe unamhudumia. Of course sasa na mimi kipindi hicho sasa kidogo nilikuwa nimeyumba kiuchumi, nikamwambia lakini mama haina shida. Basi tukaongea naye kwenye simu mpaka tukafikiana. Akaniambia basi utakuwa unatuma hela kwa wiki. Ambao kwa wiki utatuma shilingi ngapi? Akaniambia kwa wiki utakuwa unatumia shilingi 40,000. Kwanza mara kwanza niseme 60,000. Nikasema hapana mama, hiyo ni kubwa sana kwangu. Tukaongea tukashona mpaka shilingi 35,000. Basi mimi nilikuwa na kiakiba fulani benki, nikaona sasa cha kufanya hapa hamna cha kufanya. Zaidi kile kipindi sasa bodaboda zimeanza kuingia. Nikaona hapa cha kufanya, ngoja nikanunue pikipiki. Nikinunua pikipiki mimi nampa mtu, ina maana mimi msala wa kila siku kila wiki kutuma hela itakuwa ni changamoto. Kumbe wewe bodaboda wangu ndo atakuwa anafanyaje?
Yeah. Anatuma.
Anatuma. Mimi nikaenda kanunua pikipiki. Hicho kipindi zimeanza kuingia TVS hizi. Yeah, nikaenda nikanunua, nikampatia jamaa mmoja. Nikampa maelekezo nikasema kila ikifika Jumapili siku fulani, namba hii hapo. Wewe tuma hela afu niambie. Basi of course yule binti nimemhudumia kuanzia mimba ikiwa na mwezi mmoja mpaka amekuja kujifungua na mtoto akiwa na miezi 3.
Wakati huo mlikuwa hamjaonana kabisa, yuko nyumbani.
Yuko kwao watu na mimi nafanya tu mawasiliano na mama yake. Mara nyingi mimi nilikuwa nawasiliana na mama yake. Yeah, na yeye mara moja moja sana. Umeona? Ndio ilikuwa hivyo. Kumbe sasa siku hiyo nimehudumia mtoto karibu ilipofikia miezi 3, siku hiyo mimi sasa niko kwenye kwaya. Nipo kwenye kwaya naimba imba. Kidogo kuna dada mmoja anaitwa Rosie. Yeah. Akaniambia Di Maria, nikamwambia naam. Akasema bwana mimi baadaye nitakuja kwako na shida na wewe. Ndio ananiambia kwa saa 12 jioni. Yeah. Sasa unajua na huyo Rosie alikuwa ananipenda kipindi niko na kase, nikajua huyu sasa anataka kucheza na gepu.
Kaona uwazi.
Nikaona akaona huu wazi. Nikamwambia sasa mimi nitakuwa niko busy, akasema nina shida muhimu sana bwana, naomba tuonane. Saa ngapi? Akasema mimi bwana mimi nitakuja kwenye muda wa saa 2. Da. Nikajua huyu dem kashajaa kwenye mfumo huyu. Lakini mimi sikuwa kabisa, sikuwa na hisia naye. Yeah, kwa sababu mimi akili yangu yote nilikuwa na focus kwa Catherine. Basi nikamwambia okay, karibu. Basi mimi niko na mwenzangu pale. Tuko ghetto tunapiga story. Kidogo akawa amekuja huyo Dozi. Akaniambia bwana bwana samahani nitakachokuambia. Nikamwambia shida nini? Akasema hata ukiamua kunipiga nipige, lakini mimi ukweli nitakuwa nimefanyeje?
Nimekuambia.
Nishausema. Nikamwambia sawa niambie. Akasema unajua bwana, marafiki zako wengi unaoshinda nao hapa, marafiki zako na wanakwaya wako ambao unaimba nao pale, marafiki za kampani yako wote ni wanafiki. Nikamwambia bwana kwa nini? Akasema unajua mimi siku zote nakuona unavotamba mama una, sababu mimi mtoto nilimpa jina alikuwa anaitwa Janet. Nilikuwa nampenda sana mama Janet Magufuli. Kumbe jina la Janet mimi nilipenda. Umeona? Na mamangu alitoaga jina lake akasema huyu mtoto ataitwa Maria. Nikamwambia mama mimi nimependa jina la Janet, mama mzazi. Ndio alikuwa anajua yeye. Kwa
Kwa mahusiano yenu yalikuwa yanajulikana mpaka upande wa nyumbani kwenu.
nyumbani kwetu mimi niliwaambia, nikamwambia bwana mimi huko tayari kuna sehemu mimi tayari.
Isha nani akasema haina shida mwenetu, kumbe nani mama alikuwa anafurahi, alipenda sana.
Ya, bwana we mzima kijana wangu.
Haya kijana wangu mzima. Afu na alipotoka mtoto amezaliwa wa kike.
Mm.
Sababu sisi nyumbani kwetu sisi kwenye familia yetu kwa watoto wa kiume 7, wa kike mmoja.
Mm.
Yeah.
Wewe ukaanza na wa kike.
Mimi nikaanza na wa kike. Kumbe mama akafurahi akasema ataitwa Maria.
Mm.
Nikamwambia mama sasa ataitwa Maria, lakini mimi napenda sana jina la Janet.
Mm.
Akasema okay sawa, ataitwa Janet lakini pia Maria lisikosekane.
Yote mawili yake.
Yote mawili ya kwake. Basi Rose akaniambia wewe kila siku natambo najiita Baba Janet, Baba Janet, Baba Janet, Baba Janet. Marafiki zako wao ni wanafiki. Nikamwambia kwa nini? Akasema bwana sikiliza. Yule mtoto wewe sio wako. Ah, of course nilishtuka. Mtoto sio wangu tena. Akasema na kama uamini hilo, urafiki yako fulani anajua, mpaka dada ya binti anajua kwamba mtoto sio wako na baba wa mtoto mimi namfahamu. Nikamwambia wewe utaniambia ukweli. Nikafunga mlango, tuko ghetto, tuko watu wawili hao.
Bwana akili kahama tena kutoka sasa kule kujua mtoto kaingia kwenye mtego.
Akili kama
Kumbe kuna mengi mazito.
kumbe kuna mengi mazito. Nikamwambia utaniambia ukweli.
Mm.
Akaniambia wewe nipige nyue, lakini mimi nishakwambia ukweli. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia ukweli. Sipendi kuona ukiendelea kuteseka.
Mm.
Kwa sababu hata ukija pale kanisani, oh mimi Baba Janet nina nini? Wakati mwingine nilikuwaga nawaoshea, nawaambia nyewe kwa nini mnaimba hivi?
Mm.
Imbeni vizuri hadi mtoto wangu aliyezaliwa juzi anaweza kaimba, nyewe mnashindwa. Kumbe wakawa wananichola, dada ananichola na wengine wananichola.
Wanakuchora. Mm.
Kwa dada akaniambia, of course nikasirika. Usiku huo mimi nikatoka. Nikamfuata dada yani shemeji yangu ambaye ni dada yake na Catherine.
Mm.
Nikamfuata. Nikamwambia naomba uniambie ukweli kuhusu yule mtoto. Ah bwana, unajua kusema ukweli mimi nilikuwa naogopa kukwambia hivi na hivi na hivi. Bwana mimi nasema ukweli kabisa. Nenda nikachukua kaivanti nikapiga. Nimepiga kaivanti usiku huo huo.
Mm.
Nikamfuata tena. Nikamwambia naomba uniambie ukweli. Yuko na bwana yake. Sasa bwana kweli huyu mtoto ana babake na 1 2 3 4 5 na hii na nikamwambia naomba unionyeshe babake. Akasema sasa hivi ni usiku, kesho tutaenda. Mimi asubuhi saa 11 nimeamka.
Mm.
Nilimfuata kweli na panga. Nikamwambia naomba uniambie ukweli kwa sababu mimi kipindi nabudumia Catherine yuko hapa, sio mjamzito, vitu vyangu ulikuwa unakula nawe kama shemeji mtu.
Mm.
Hebu naomba uniambie ukweli. Tukaondoka bwana, kukakucha kucha mpaka muda wa saa 2 hivi. Muda wa saa 2 tumeenda mpaka tukamkuta yule jamaa ambao wanasadiki kwamba ndio baba wa mtoto.
Mm.
Ya, nikamwambia bwana vipi, safi. Nikamwambia bwana kuna 1 2 3 4. Akasema bwana mimi kweli sijui, yule mwanamke mimi aje kuniambia kama kweli ana mimba yangu, mimi aje kuniambia.
Mm.
Umeona? Na wewe hapa ndio unavyoniambia na mtoto ni kweli, mimi apokeagi hata simu zangu.
Mm.
Akasema basi wanadikika, wanasema mtoto ni wa kwako. Basi paipa akasema ngoja tuchukue simu tumpigie. Kumpigia Catherine akawa analia. Akasema bwana kusema ukweli kutoka moyoni, huyo mtoto sio wa kwako, sio wa Gabriel ambaye ndio mimi.
Mm.
Huyo mtoto ni wa Joseph.
Mm. Joseph.
Yeye ambaye ndio amemtaja.
Joseph ulikuwa unamfahamu?
Yeah. Yaani yule ni mimi nilikuwaga simfahamu, lakini kwaga naona naye tu kanisani anakuja kusali kama muumini afu anaondoka. Yeah.
Kwa alikuwepo pale pale kanisani.
Alikuwepo yeye, alikuwa anafanya kazi. Hapo tumemfuata kazini kwake.
Mm.
Ndio tumeenda kumwashia moto. Na yeye mwenyewe akakaa na akasema sasa kama huyu mama mtoto anasema mimi mtoto ni wa kwangu, afu mimi hajawahi kuniambia na sijui hata ilikuwaje, sijui mimi ndio hivyo.
Na Joseph akakana kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano naye.
Jose alisema kweli mimi nilikuwa na mahusiano. Akasema hata hapa kutoka amekuja pale alikuwa na mpaka analala kwa Jose.
Ah ah. Kwa wakati anakuja kwako na kwa Joseph anaenda.
Na kwa Jose alikuwa anaenda. Yaani kwa anapiga sehemu zote mbili, huku na huku yani.
Huko na huko.
Kaserini huyo bwana. Basi ipo kuja kutokea. Basi ndio hivyo. Jose of course alikataa ule mtoto.
Mm.
Na mimi nikaforce mpaka, lakini mama mtoto kashathibitisha kwamba mtoto sio wa fulani. Na alitoa vithibitisho vyake akasema mtoto ingekuwa na Gabrieli ningejifungua mwezi fulani, lakini mtoto sio wa Gabriel, sio wa Di Maria, ndio maana nimejifungua mwezi huu.
Mm.
Na kwetu tukipiga mahesabu kitu kweli yani.
Mm. Kitu kinakuja humo.
Yeah. Kitu kinakuja. Akasema okay sawa, tutume picha ya mtoto. Kweli mtoto akatumwa, ikatumwa picha WhatsApp pale. Hamna mwanangu, mimi nilikuwa nishapigwa mtoto wa Joseph.
Joseph mtupu kabisa.
Joseph mtupu yani.
Haupo hata kidogo.
Na hata kidogo sipo mwanaume. Yani hata kidogo nilikuwa sipo. Basi tukaongea na wazazi wake Kaselini pale. Tukaongea, akasema tukurudishie gharama. Nikamwambia hapana. Mimi msirudishie gharama. Mimi nishajitolea, mimi nikiwa ni kiumbe cha Mungu hicho.
Mm.
Kama atakuja kunikumbuka mbele ya safari sawa, lakini mimi msirudishie hata shilingi 10. Mimi nachoshukuru Mungu tu mwanamke kaniambia ukweli. Basi nikaendelea pale. Of course nilikuwa na ghadhabu. Sasa mimi kichwa nikatoka pale Mlandizi Nikaenda sehemu moja anaita Mufindi. Na kilichonitoa mimi pale ni aibu.
Mm.
Mimi pale kilichonitoa bwana ni aibu. Kwa sababu mtani pale zikazuka. Si unajua?
Mm.
Na kwamba mwanangu msela kalea mtoto toka nanilia, toka mimba mpaka mtoto, kumbe aibu mimi pale nikaona hapa sio pa kukaa hapa. Kwamba niathiri kisaikolojia. Ya hata kampani ile mimi ile kampani yangu nikaona ni wasaliti yani.
Wana ni wanafiki wale.
Wana ni wanafiki. Basi bwana mimi nikachukua nikauza pikipiki, nikafanya nikapata zangu nauli, mimi nikaenda zangu Mufindi huko. Yeah. Nimeenda sehemu moja Mufindi huko, nikakaa huko, nikaanza maisha yangu mengine. Yeah.
Ukamsahau Catherine.
Of course nilimsahau, lakini yale maumivu ya kulea mimba miezi 9 mpaka mtoto miezi 3 yani alikuwa bado yana, sababu niliwekeza nguvu nyingi kwake. Lakini kichoko kinaniwazisha zaidi nyumbani kule nawaambia nini?
Mm.
Sababu na nyumbani kule mama yangu alikuwa anatumia nguvu nyingi sana.
Mm.
Akipata kitu chochote, mwanangu, mjukuu wangu mtumie huko. Atuma ni mjukuu wangu hivi, mjukuu wangu hivi. Kaka zangu kule yani ile shangwe shangwe yani.
Mm.
Sasa nitaanzaje kuwaambia? Na ninavyokuambia mpaka leo mimi wajuagi kama ule mtoto sio wangu.
Wanajua tu wana mjukuu, wana mjomba.
Wanajuaga wana mjukuu, lakini naambia lakini sije kuambia chochote cha huko. 2016 hiyo sasa.
Mm.
Basi mimi aibu nikawa nimetoka. Nimetoka nikaenda Mufindi kule.
Mm.
Mufindi kule nikakaa, nikawa nafanya kazi kwenye kampuni moja hivi. For brand siwezi kuitaja, si unajua?
Mm.
Yeah. Nimefanya kazi kwenye kampuni, siku moja nimekaa na washikaji niko kibarazani. Akapita demu mmoja hivi. Ukimuona sio wa kitoto yani.
Chuma chuma kweli.
Chuma imenyooka mwanaume.
Imenyoka ya moto.
Chuma imenyoka mwanaume.
Mm.
Basi na kile kijiji mbaya zaidi ukiingia mgeni, wanajua mgeni kaingia. Sababu ni Mufindi, kijiji moja inaitwa Ifupila.
Mm. Mm.
Ndio nikaenda kujichimbia kwamba ngoja nika focus na vitu vingine. Mimi kule nimekimbia aibu.
Mm.
Yeah. Kapita chuma nikamwona dada. Kauliza mshikaji jamaa mmoja anaitwa Saidi. Saidi vipi hiyo chuma? Akasema da mwanangu demu bwana huyu sijui kama utamuweza.
Mm.
Yani bwana huyu demu ana vipengele, sio vipengele vingi, yani kwa kijijini hapa nasema ni number 1 kwa kijijini, the top.
Ana vipengele vingi. Mm. Top. Mm.
Sababu hata ukimwangalia demu yani sio mzaliwa wa pale. Yeye kabila lake ni Mhaya.
Mm.
Si unajua na Wahaya jinsi walivyo. Alafu ni mtu mwenye kazi yake serikalini nini.
Mhm.
Kaniambia ndio nesi wetu, ndio daktari wetu wa kijiji huyu.
Mm.
Nikamwambia vipi unaweza kupata namba? Wewe bwana umwezi. Nikamwambia mimi nitafutie namba yake nipatie. Basi kanitafutia namba yake bwana, nikawa nimepata.
Mm.
Basi nikaanza kumsumbua yule dem. Nimemsumbua, nimemsumbua, nikampigia. Nimempigia akaniambia bwana, sasa mimi bwana, mimi hapa mimi na mtu wangu kijijini.
Mm.
Na mtu mwenyewe anaitwa fulani, si ndio? Lakini mimi yule ni kama mchepuko wangu tu.
Mm.
Kumbe mimi mwenyewe pia nataka niachane naye. Mimi natafuta mume wa kuishi naye.
Mm.
Nikamwambia mimi niko tayari. Twende kwenu nani, unajua ile wakati mwingine natakiwa ingize na uongo ili nanilia upate mambo.
Eh, upate mambo.
Lakini yule mwanamke hivyo kwa ananiambia vitu vile nikaona
Mm.
huyu kwa kweli yuko serious na life. Umeona?
Mm.
Nikamuuliza miaka mimi sasa mbaya zaidi mimi na yule demu.
Mm.
Tumezaliwa mwaka mmoja mwezi mmoja.
Ah, kwa kama mlikuwa mmekutana hivi.
Sema mimi nimemzidi tarehe, nimemzidi siku kama 7 hivi kwenye kuzaliwa yani.
Mm, kwa maana yake uko juu yake.
Niko juu yake bana. Tumetulia pale bwana. Mwanamke akasema haina shida bwana, wewe njoo nanilia tuishi. Basi nikaanza kuishi na nikamtongoza mwanamke akaingia kingi. Lakini tumia nguvu kubwa.
Mm.
Hapo mimi nimepanga hapo. Nimepanga siku moja ilikuwa usiku, nikampigia simu. Uko wapi? Akaniambia mama niko sababu yeye anaishi kwenye nyumba ya serikali. Yaani nyumba ya serikali hapa na zahanati iko karibu hapo hapo.
Mm.
Kumbe hata wakija wagonjwa pale wanamwamsha kwake, anaingia pale zahanati.
Anaingia kazini.
Anaingia kazini. Kaniambia niko, nikamwambia nakuja, ilikuwa usiku kama saa 6 hivi. Basi nikawa nimeenda pale zahanati nini. Mimi naogopa, si unajua nipa masharti bwana, mimi hapa mpaka uende nyumbani ndio mambo mengine yafuate.
Mm.
Nikamwambia haina shida. Basi siku hiyo nimeenda pale, nimeongea naye, nikaongea naye, akasema leo tu tukalale kwako. Nikaona da sasa hii si embe dodo hili yani kabisa hii.
Yeye mwenyewe akaja.
Yeye
Kwamba bwana nakuja kwako.
hapo nimemfuata sasa, sema ngoja nimalizie hapa afu tuna basi bwana. Basi tumetoka pale tukaenda kwangu. Nimefika kwangu akasema tunaingia tu getoni hivi. Nikaniambia bwana mimi siwezi kulala. Chumba gani hichi?
Ah ah.
Afu mwanaume hapo mimi nishaga jipinda kichizi yani, si unajua yani.
Yaani hapo wewe umetumia nguvu yako ya mwisho hiyo.
Nguvu yangu ya mwisho kwanza.
Alafu anaona mambo gani tena haya bwana?
Mambo gani haya?
Mbona unaniweka kwenye nani? Kwenye shimo bwana.
Nilikuwa na kitanda cha futi 4 na godoro jipya. Kumbe nikawa nalingia godoro jipya lile. Nikajua hapa akiingia atananilia hapa.
Kumbe mwenzio haelewi.
Akaniambia unanilaza sehemu gani? Nikamwambia bwana mimi ndio nani maisha si ndio tunaanza. Akaniambia mwezi kuna nini? Nikamwambia acha bwana hiyo. Basi kwa nani? Basi akalala. Basi hiyo ni bwana.
Kwa mbinde sana, ukabembeleza sana.
Nilibembeleza mwanaume, si unajua? Tumia ngonjera zangu zote mzee, siku hiyo nikafanikiwa bwana. Na roho yangu ikawa vizuri. Akaniambia sasa unajua nimekupa hivi lakini ole wako uniache. Unajua mimi ni ise. Sasa kijijini pale kipindi natoka usiku naenda naye getoni pale. Watu wameniona, kumbe asubuhi kijijini ovyo.
Bwana mwana kachukua.
Bwana mwana akachukua mwanangu, mwana akampiga yule jamaa kwa sababu jamaa ambaye alikuwa anatoka na yule mwanamke pale kijijini, naye alikuwa yuko vizuri, alikuwa na vigari gari, yani katika watu wale ukichukua watu 10 kwenye kijijini ni level fulani.